Kuna sehemu unaweza tembea useme, na hapa kuna hitaji mulika mwizi, kuna hitaji ile taa kubwa, kwa sababu tunajua kwamba mahali kuna nuru uovu hauwezi fanyika. Kuna njia nyingi watu walikuwa wanapitia huku usiku, lakini wakati ule kulimulikwa kukakuwa na usalama, kwa sababu mahali kuna nuru uovu hauwezi tendeka hapo, kwa sababu kila mtu anaona. Na kwa hivyo nilikuwa natafakari na nuru ya Bwana, je, ikitumulikia, haleluya, uovu hautatendeka kwenye maisha yetu. Hata ukiwekewa mitego utakuwa ukiona, kwa sababu ndani ya roho uko na nuru inakumulikia. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa hata ukiwa nyumbani tu umeketi juu, kuna nuru inakumulikia, unasikia you are discerning things which cannot be seen by these naked eyes. Haleluya. Kwa hivyo tunahitaji hii nuru katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna neno la Bwana nataka tusome na ni John 14, Yohana 14 mstari wa 12, na inasema hivi: Truly, truly, I say to you, whoever believes in me will also do the works that I do, and greater works than this will he do, because I'm going to the Father. Yesu ndiye aliambia wanafunzi wake, na sisi pia anatuambia siku ya leo ya kwamba yeyote ambaye anamwamini mambo makubwa kuliko yale aliyatenda, naye huyo mtu atatenda zaidi. Bwana asifiwe. Wakati mwingi tukisoma hili neno tunatafakari sana juu ya ile miujiza Yesu alitenda. Tunasema ikiwa alifufua, tunaweza fufua zaidi. Ikiwa alibariki, alifanya miracles zingine nyingi, tunaweza fanya kama hizo. But today the Lord gave me a new revelation. Hallelujah. Yale mambo mingi Yesu alikuwa anafanya, tunajua ya kwamba sisi wote ambao tumeokoka, kuna mambo ambayo tumepewa kama maagizo na Yesu, na Yesu yale mambo yote alikuwa anaagiza watu wafanye ni yale alikuwa yeye mwenyewe anafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ule alikuwa anaambia watu tupendane, alikuwa anaonyesha huo upendo. Bwana asifiwe. He was speaking about love. Hallelujah. Kupendana, kusameheana. Hallelujah. Na Yesu ni kielelezo zaidi ya kusameheana na kuonyesha upendo. Sasa neno la Bwana nilipokuwa nasoma hiyo verse, nikakuwa na revelation, nasi wale ambao wanaamini Yesu wanahitajika kwa sababu ya kumwamini wapendane zaidi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu ya kumwamini wasameheane zaidi. Kiwango chetu cha kusamehea kiwe zaidi, kwa sababu tunamwamini yeye. Haleluya! Bwana asifiwe.
Amen.
Na neno hili naweza soma First Peter chapter 2 verse 21 inasema hivi: For to this you have been called, because Christ also suffered for you, leaving you as an example that you might follow in his steps. Haleluya! Ati ya kwamba na Yesu akateswa kwa ajili yetu, aliteseka kwa ajili yetu. Haleluya! Bwana asifiwe.
Amen.
Na akatuacha sisi sasa tuwe examples of following him. Haleluya! Wa kumfuata. Bwana asifiwe. Na kuwa example wa kumfuata ni Kristo aonekane sasa ndani yetu. Yale mambo angefanya tuyafanye zaidi.
Amen.
Hallelujah. Greater works than which he was demonstrating, we should do now as examples of Christ in us. Iwe sasa sisi ndiye kielelezo cha Kristo aliye ndani yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu akitaka kuona Yesu akikuja kwako amuone. Kwa nini? Kwa sababu unamwamini na unatenda matendo yale alikuwa anatenda pia zaidi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. The word of God tells us, do not judge. Do not judge. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Do not judge one another. Bwana asifiwe. Na usijudge kulingana na vile unaona mtu.
Bwana asifiwe. Do not judge so that you will not be judged. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa kuna mtu ambaye unaona Yesu Kristo ni kielelezo ya kwamba he was not judging other people. Bwana asifiwe.
Mm.
Watu wakikuja kwake, hata wale ambao wamekataliwa, haleluya, alikuwa yeye anawapokea, na ikafika kiwango akasema, wacheni watoto wakuje kwangu. Haleluya, achilieni watoto wakuje kwangu, kwa maana ufalme wa Bwana, haleluya, unalinganishwa na hawa watoto.
Mm.
Bwana asifiwe. Haleluya. Akafika kiwango hicho. Saa hii ikiwa kuna kitu ambayo inasumbua watu wengi ni kuhukumiana.
Ukagura gacũcũ gako ya noisebook mũno ĩ,
Bwana asifiwe. Tunaona hata kwa TV kila wakati watu wanahukumiana. Bwana asifiwe.
nyambie na my sister
Watu wanatusiana, watu wanawekeleana maneno. Yesu angewekelea mtu maneno?
Etagwo atia? Eh.
Hapana.
Eh.
Yesu angehukumu mwingine kwa vile anamuona?
Nyambie na noisebook ya noisebook.
Hapana. Haleluya. Yesu alikuwa anaongea juu ya msamaha. Na let me tell you, he used to forgive. Hallelujah. And that is why wakati hata ule alikufa msalabani, kwa sababu msalaba ni ishara ya kusamehewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni ishara ya kusamehewa na kuwa na mwanzo mpya katika Bwana. Alipokuwa msalabani alisema nini? God my Father, Father, wasamehe hawa.
Mm.
Haleluya. Wamemtesa, wamempiga, wamemweka nini ya inaitwa taji ya miiba, wamemweka hizo zote, wamemdunga na mikuki.
Mm.
But he said, Father, forgive these people. Why? Because they do not know what they are doing.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasi we should do more than that. Wacha tuondoe mawazo yetu ya miracle kwa miracles. Ikiwa Yesu alisamehea wale waliokuwa wanamtesa bila na yeye, unajua walimtesa na yeye sio hakuwa hawakuwa na sababu ya kumtesa hivyo na kumpiga. Bwana asifiwe.
Mm.
Walimwekelea mambo mingi, lakini mwisho wake alisema forgive them. Haleluya.
Amen.
Si unakumbuka hata yule soja aliyemkata sikio? Si mnajua hivyo? Kuna askari mmoja alimkata, haleluya, alikatwa sikio, naye Yesu akachukua sikio hiyo akairudisha kwa askari.
Rudisha.
Askari alikatwa sikio ambayo, Bwana asifiwe.
Mm.
Askari alipokatwa sikio na one of the disciples, Yesu alichukua kufanya nini?
Karudisha.
Akarudisha.
Sharabakara.
Sisi watu wale wanatutesa, tukikuta wakiteswa tutafanya nini?
Karabakash.
Yule mtu ambaye najua ananichukia sana, nikute akifanywa uovu, nitamsaidia ama nitaondoka na niambie watu mpigeni sana. Haleluya. But wakati ule one of the disciples alichukua panga akakata huyo askari Yesu, na imagine hawa ni wale askari walikuwa wanapiga Yesu. Alichukua hiyo sikio akafanya nini? Akarudisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Let me ask you, we are supposed to do more than he did. Hallelujah.
Mm.
What are we doing with our enemies today? Are we saying, Father, forgive them? Hallelujah.
Mm.
Are we tunasema Bwana wasamehe? Hawajui ni nani wanatesa, hawajui ni nani wanasengenya, hawajui. Haleluya.
Mm.
Ama tunataka kukimbia tushindane na wao. Bwana asifiwe.
Mm.
Jana tulikuwa mkutano wa maombi wa wachungaji. And I remember we were talking with one of the pastors. Tulikuwa tumeketi tukikunywa chai vile watu hukaa kwa vikundi, na mmoja akatuambia, do you know there are some battles that are not worth fighting? Haleluya! Kuna vita zingine kwa sababu ya kiwango yako ya imani, you are not supposed to fight. Haleluya!
Amen.
Sio vita yote ikitokea uko hapo ukitaka kujithibitisha wewe ni nani. Hapana, wasamehe, hawajui wanapiga nani. Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeyote yule ako na Yesu ndani yake, na huyo Yesu ndiye alisema mambo makuu kuliko haya ninayatenda, mtayatenda zaidi. Haleluya. Neno la Bwana linaongea juu ya selfishness. Haleluya, kujipenda, kujiona mimi ni muhimu kuliko yule mwingine. Ikiwa kuna mtu alituonyesha kunyenyekea ni Yesu Kristo. Haleluya. He was humble, ni wa kunyenyekea. Bwana asifiwe. Sio yeye alikuwa the son of God. Haleluya. But he walked among watu wale ambao wamefanya nini? Wamefinyika, watu wale broken, wengine hawaoni, wengine hawatembei. He was not selfish. Hakujiona better than them. He came for them. Haleluya. Nasi kuna watu ambao wametuzunguka sisi, lakini most of the time tunajipiga kifua tukiwaonyesha sisi ni wazuri kuwaliko. Bwana asifiwe. Na neno linasema do nothing from selfish ambition or conceit, but in humility count others better than you. Haleluya.
Amen.
Na Yesu alikuwa kielelezo cha kufanya hivyo, nasi tufanye zaidi. Haleluya. Wacha tuonyeshe wengine they are better so that they will love the Christ in us. Haleluya. Kuna watu tu wanataka tu wapendwe. Tumeona hivyo hapa Tuesday. Haleluya. Kuna watu wanakujaga tu ukiwaonyesha they have value, ukiwaonyesha wao ni muhimu, wanasikia ya kwamba they have a reason to live even tomorrow. Wengine labda mtu alikuwa anasikia leo ni siku ile nitajinyonga, leo ni siku ile nitakunywa dawa, leo ni siku ile nitachoma nyumba, lakini akisikia kuna mtu anamuonyesha you have value, I have time to listen to you, you are better. Haleluya! Wewe sio vile watu wanakuona, mimi nakuona ukiwa better. Haleluya! Huyo mtu hayo mawazo inafika mwisho. Dunia tunayoishi, watu wengi ambao tunasema they are depressed, juu depression imekuwa nyingi sana, wanahitaji tu mtu wa kuonyesha you are better than me. Haleluya, Bwana asifiwe. Na hautahesabu faida. Watu wengi siku hizi wanataka wakifanya kitu yote kidogo kidogo kuwe na faida, lakini wale ambao tuko ndani ya Yesu Kristo, let each of you look not only on his own interest but to the interest of others. Haleluya.
Amen.
Mwingine yani hata saa hiyo unasumbuka, mwingine atafaidika aje? Haleluya. Not I, I, I. Na let me tell you, intercessors who are here, utajua ya kwamba sasa unaomba kulingana na mapenzi ya Mungu, wakati ule utaanza kujisahau. Ukikaa tu unakumbuka, na kuna mzee niliona Riveroli alikuwa anakaa hivi na hivi, wacha Mungu niombe umkumbuke, na hata humjui jina na hakuna kitu utafaidika akibarikiwa, hata humjui. Haleluya! Hata ukiwa kwa gari, kuna mtu unaweza kaa pamoja na yeye, unasikia tu mzigo wa kumwombea, na huyo mtu utamuona tena. Haleluya! Unasikia opportunity ya kazi, unakumbuka dada fulani hana kazi, unamwitia hiyo kazi, na hata hatakuja kushukuru. That is not your business. Your business was looking at the interest of others. Haleluya.
Amina.
Juu hivyo ndivyo Yesu alikuwa anafanya. Akifuatwa na watu wengi, alikuwa anataka, anasikia hiyo kitu inamsumbua, watakula nini? Haleluya. Akiona wale watu wagonjwa, anasikia tu kuwaguza. Haleluya. Hata wale hawajamwambia ni pole, mahali popote alikuwa anatembea, he was touching lives. Nasi tutende zaidi greater works than those that Jesus did. Na let me tell you, nilikuwa nafikiria mioyo yetu ikigeuzwa na Bwana, Bwana asifiwe, mioyo yetu ikijawa sasa na Kristo, I'm telling you, jambo lolote unafanya utakuwa ukiuliza, na Yesu juu ako ndani yangu angefanya nini akikutana na hii? Ikiwa Yesu ako ndani yangu na atukano Marabatara tu kũigua he andũ marakũiguĩra tha. Haleluya. Mimi nishakutana na watu tu wanataka ukisikiza ile story anakupatia uonyeshe huruma nyingi. Haleluya. One tu nĩ ũramũiguĩra tha athiĩ mũgongo. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Siku hizi Wakristo wengi na tuko na Yesu ndani yetu, tumependa dunia zaidi. We are so attached to the world than the heavenly things. Na neno limetuonya hivyo, do not love the world or the things in the world. Haleluya. Yesu neno la Bwana husema ya kwamba hata hakuwa na mahali pa kuweka nini kichwa yake. Bwana asifiwe. Lakini we are so worried about things. Where we will sleep, what we will eat, what we will wear, hizo zote zinatusumbua sana kuliko heavenly things. Haleluya. Na neno linatuambia kwamba those who love the world more than what? Hallelujah. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Vile unaendelea kupenda mambo ya dunia, I'm telling you, upendo wa Mungu unaenda ukipungua. Na si kusema ati ni vibaya kuvaa vizuri, hapana. The word of God tells us that he clothes the lilies in the valley. Yale maua inaitwa lilies, yeye ndiye ameyapamba. Haleluya! Wale ndege wa angani wanaamka, tunawasikia tukiwa kwa nyumba wakiimba asubuhi. Kazi yao tu wanaimba, wanaimba, haleluya. Lakini hakuna ndege anaanguka bila Baba kujua. Hakuna ndege ambaye analala bila kukula. Haleluya.
Amen.
So our love for God and our separation from the worldly things inafanya haya mambo yote Mungu anajua tunayahitaji, hii mambo yote inatufuata. Kwa hivyo yeye ndiye anajua na unahitaji kuvaa, unakuta hata ile kazi unafanya umepata pesa ambazo unaweza nunua nayo nguo ile ulikuwa unahitaji. Haleluya. Pesa nisiyokaa moko ama pesa hukuja kwa mikono, lakini saa ingine unakuta ile kitu nilikuwa natamani sijafanya. But when you put godly things first, even the little, hata ile kidogo unapata, utakuwa ukikuta inakutana na mahitaji yote na inabaki. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Those things that Jesus did, sisi tunaweza fanya zaidi. The miracles we did, we can do more. Lakini the character of Jesus, hiyo ndio inatakikana ionekane ndani yetu zaidi hata kuliko miujiza. Haleluya. Uwe wewe ukitembea, kuna huyo Yesu anaonekana. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu walikuwa wanasikia anapita, wanaenda wanamfuata, kwa sababu walikuwa wanajua viwete watatembea, vipofu wataona, maskini watafanya nini, watafarijiwa. Haleluya. What do people see in us today? Are we demonstrating the greater character of Jesus from us? Thĩinĩ wakwa andũ moka nĩ marakora wendo ũcio wa Ngai makĩria ma ũrĩa Jesu endete. Haleluya. Wanakuta tuko na that compassion more than Christ. Haleluya. Kwa sababu amesema kwa sababu ya kuamini mtafanya zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
And so when I was reading that one, I started thinking, oh, is it a new revelation God is giving us that we should demonstrate the character of Christ more? Hallelujah. More than, hallelujah. So that even those ones we did, when we become like him, we will be able to do them. Hallelujah.
Amen.
Twagarũrũka thĩinĩ witũ tũhane ta Jesu, maũndũ rĩu macio ekaga rĩ, no twĩke makĩria. Na ithuĩ twendane makĩria, tũrekanĩre makĩria. Haleluya. Tũcayanĩre makĩria. Bwana asifiwe. So that the great works that he Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus Christ. Thank you, Father, my God.
Hallelujah. Kwa hivyo jioni ya leo, hilo ndilo lile neno nilikuwa nasikia ndani yangu.
Thank you, Lord. Oh, my God, my Father, my God, in the name of Jesus.
Bwana asifiwe. Na nikaona, could we be missing a lot of things because in us tunasema kuna Yesu lakini Yesu hayuko? Kwa sababu Yesu, kusema niko na Yesu ni matendo, sio mdomo. Ni matendo itakuwa ikionyesha na hapa kuna Yesu, na huyo mtu ako na ukarimu kama tu Yesu, hata ako na ukarimu zaidi. Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya. So this evening, can we talk to God? Tunene na Bwana tu, tumwambie Mungu tusaidie, tusaidie ndani yetu that we should carry the character of Christ in us even more. Na sasa tukidemonstrate hivyo, yale mambo alikuwa anafanya tutayatenda zaidi katika jina la Yesu.
Amen. Name.
Tusipende ulimwengu sana, tusahau kumpenda Mungu, kwa sababu tumeonywa, tukipenda ulimwengu sana, upendo wa Bwana hauko ndani yetu, hauko.
Amen.
Na unajua bila upendo wa Bwana you cannot do anything. You cannot love. You cannot be compassionate. You cannot even pray for other people when you don't have the love of God in you. Kwa hivyo kuna mahali tumekosa njia, kuna mahali tumeondoka, lakini ni vizuri kusurrender to God na kumwambia God, I want to develop in me the character of Jesus in the mighty name of the Lord.
Father,
Nikae kama Yesu. Watu wakiniona wanaona suluhisho, watu wakiniona wanaona upole, watu wakiniona wanaona ukarimu, watu wakiniona wanaona uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Father, King of Glory. Tunataka kufanana na wewe Yesu. Nataka kufanana na wewe Kristo. Nataka Roho wako ndani yangu awe mwalimu wangu, anifundishe kukaa kama wewe, kutenda likazeke tarabashanda in the mighty name of Jesus. Rabosheke makata rababaganda rabozai reke makata rabashanda rabozina in the mighty name of Jesus Christ. Orikatarakayanda, watu wakihitaji nuru, mimi niwe na nuru hiyo Bwana wanahitaji katika jina la Yesu Kristo. Watu wakihitaji suluhisho, niwe Bwana niko na hiyo suluhisho katika jina la Yesu Kristo. Oh my Father, my God, help each and every one of us this evening in the mighty name of Jesus Christ. Tuwe tukijiuliza, Kristo angefanya vile ninafanya kweli? Kristo angejibu vile nimejibu? Kristo angeenda mahali nimeenda? We should ask those questions. Ask ourselves those questions in the mighty name of Jesus. Mahali umekosewa sana, umekosewa sana, umesulubishwa. Najua kuna watu wanapitia crucifixion even from the members of their family. Are you ready to forgive them? Are you ready to forgive them? Are you ready to tell God, forgive them, oh Father, forgive them, my God. Yesu amenikosea, lakini ninawasamehea kama tu vile Kristo angefanya. Hallelujah. Rakasheke tarabakandaraboza. Rakayantoriboboyanda. In the mighty name of Jesus. Help us, Lord. Help us, Father. We give you the glory and honor.
We give you glory and honor, my Father.
We give you all the glory.
The glory, we worship you, the Lord.
We worship you alone.
You are worthy to be praised.
You are worthy to be. We give you, Lord. We give you all the glory.
Give you all the glory.
We worship you alone.
We give
You are worthy to be praised.
you are worthy to be
Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba hii jioni njema ya kwamba neno lako Bwana limepata udongo mzuri kwenye maisha yetu. Hilo neno Bwana liweze kutoa mazao katika jina la Yesu. Mahali tulikuwa tumepungukiwa Bwana, tunaomba jioni ya leo Ya kwamba